Bwana asifiwe.
Amina mama.
Yusufu ameenda kule, mfalme anambia Yusufu, nimekupenda wewe, utatawala vitu vyote, utakuwa mkuu juu ya vitu vyote vyote vyote, Yusufu, vyote isipokuwa hata kiti changu cha enzi tu na mke wangu, hivyo niachie. Yusufu ni mtu amejaa roho.
Ndiyo.
Yusufu anajua Mungu alikomtoa, akajua nilitupa kwenye birika mimi, Mungu kaninusuru.
Yes.
Hey, niko mzima, nimeuzwa, leo nifanye nini? Ni ujinga na namna gani? Hapana. Yusufu akawa mwaminifu.
Ndiyo.
Lakini uzuri nao kumbe nao ni shida. Vijana ma handsome nao watu wa maombi, mke wa bosi sasa.
Eh.
Bwana we.
Ndiyo.
Yusufu, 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 Yusufu nakupenda.
Hey.
Yusufu jamani, jamani. Yusufu anaogopa, ana hofu ya Mungu. Yusufu akasema, nitatendaje uovu huu nimkose Mungu?
Yes, glory.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Yusufu alikuwa anajua ana maono ya kwenda maili nyingi sana na Mungu.
Yes. Ndiyo.
Akasema, nitatendaje uovu huu nimkose Mungu? Mke wa Potifa akasema, unijui, mchora ramani hunijui.
Ndiyo.
Akaanza nini? Anataka kunibaka. Kijana mbaya sana. Mnaona? Lakini hata kama alisingiziwa, Bwana hakumwacha Yusufu.
Yes, amina. Yes, mama.
Maono ni vita.
Ndiyo.
Maono ni kupambana.
Yes, mama.
Maono ni kuatamia.
Hey.
Maono ni kuyasimamia.
Ndiyo.
Wakija wazushi, kwa jina la Yesu washike moto.
Yes. Jina Yesu.
Washike moto kwa jina la Yesu.
Ndiyo. Hey.
Yes. Naambia mtu, mimi Bwana unavyoniona hapa nina maono kama anavyosema engineer, na maono hii kanisa ya gorofa.
Yes, mama.
Unasema inawezekana. Gorofa itaanzia wapi? Inaanzia huku au kule? Jamani, vitu vingine. Maono yana vita.
Yes.
Wako wapinzani, lakini wewe ambaye una maono yako yashikilia hapo hapo.
Yes. Ndiyo.
Unaambia mimi Bwana nina maono ya kuwa na huduma ya ambayo ina ibada kama 9 hivi au 8. Wewe una washirika 5, halafu unasema ibada, watu wengine wanajikweza. Wewe ujikwezi, una maono.
Yes, amina.
Nayo maono yatamie, yasimamie, yasemee, yatabiri.
Yes, mama. Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Kuwa nabii wa maisha yako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Watu wanataka kutolewa unabii na watu wengine tu. Naona unaenda Ulaya, unapanda ndege. Ulaya iko ndani yako mwana wa Bwana.
Jina la Yesu.
Ulaya iko ndani yako.
Ndiyo.
Wewe ni mgodi.
Ndiyo.
Ndani yako kuna almasi, ndani yako kuna dhahabu, ndani yako kuna mito, ndani yako kuna masamaki.
Yesu. Ndiyo. Hey.
Wewe ni mgodi.
Ndiyo.
Nani aliyekuambia Ulaya wanabarikiwa tu?
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unaweza ukabarikiwa tu ukiwa hapa hapa, ukiwa na maono.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, hallelujah.